Ni wasaa mwingine tena mtazamaji wa kipindi cha Pambanua, tunakutana kwenye kipindi hiki ambacho kinafadhiliwa na kuratibiwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Ni mahususi zaidi kuzungumzia masuala yanayohusiana na sheria na masuala yanayohusiana na haki za binadamu. Naitwa David Ramadhani na kukaribisha karibu sana kwenye kipindi cha Pambanua. Leo hii tunazungumzia upatikanaji wa hati za kimila, hasa ukizingatia hivi sasa Tanzania imekumbwa na bomoa bomoa kwa wale watu ambao wamejenga maeneo yasiyoruhusiwa. Kwa hiyo tutakuwa tuna mfululizo wa vipindi hivi kuangalia namna gani uweze kumiliki ardhi yako basi isikuletee mgongano wa kisheria. Kwa hiyo kwa kifupi, leo hii tutaanza kuitazama tu hati za kimila. Baada ya vipindi vijavyo tutakuwa tunatazama hati nyingine. Kuzungumzia hili tunaye mwanasheria kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, Johnson Mbwambo. Karibu sana Bwana Johnson.
Nashukuru sana. Kwa jina naitwa Bwana Johnson Mbwambo kama ilivyosemwa, lakini cha msingi ambacho tunakwenda kukiongelea leo ni utaratibu wa upatikanaji wa haki za kimila. Lakini kabla sijakwenda huko, labda niwafahamishe wananchi kuhusiana na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ni asasi ya kiraia, asasi ya wananchi ambayo ilisajiliwa mwaka 1995, na lengo kuu la Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ni kukuza uelewa wa sheria, utetezi wa haki za binadamu na pamoja na utetezi wa haki za binadamu na kutoa elimu ya uraia kwenye masuala ya sheria. Lakini pia lengo kuu au maono ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ni kuwa na jamii yenye haki na usawa.
Na usawa. Na miaka 20 mmekuwa mkipigania.
Na miaka 20 sasa tumekuwa tukipigania hivyo. Kwa sasa hivi tumefikia tunaanza mwaka wa 21.
Hongereni sana.
Tumekuwa tukifanya hizo shughuli.
Naam, basi tuanze moja kwa moja kwenye hii mada yetu. Hii dhana ya upatikanaji wa hati hizi za kimila kwa mujibu wa sheria zetu za Tanzania inatafsiriwa vipi?
Unajua, kwanza kabla sijakwenda huko, nia na malengo sasa ya hasa sisi watu wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kuleta elimu hii ya uraia kwa wananchi ni baada ya kuona sasa kwamba swala la ardhi limeshika kasi kulingana na kasi ya serikali iliyoingia madarakani sasa hivi ya hapa kazi tu. Tumeona kwamba kuna mambo mengi yamejitokeza, wengine wamepoteza haki zao, wengine wamevunjiwa nyumba. Kwa upande mwingine nilikuwa napenda nitoe ile mila potofu ambayo mara nyingine hata serikali inakuwa nayo kwamba asasi za kiraia tunakuwa tukitetea wananchi wakati mwingine pasipo nani, lakini cha msingi ambacho tulikuwa tunataka wafahamu kwamba nia yetu ni kuhakikisha kwamba pale ambapo haki zinapaswa kufuatwa, zinapatwa na haki za kiraia, kwa sababu ukiangalia kimsingi haki ya kumiliki ardhi ni haki ya kikatiba, lakini pia ninaunda sehemu ya haki za binadamu. Ukisoma ibara ya 23 ya katiba yetu inasema kwamba kila mtu anayo haki ya kumiliki mali. Sasa ardhi ni mali, na mtu anapoimiliki basi anakuwa anaimiliki kwa mujibu wa katiba, lakini pia tunaihesabu kwamba haki ya kumiliki mali ni haki ya binadamu, na kwa hiyo inapaswa pia kuheshimiwa. Sasa kwa wakati mwingine haki hizi zinachukuliwa pasipokufuata taratibu ambazo zimeainishwa kwa mujibu wa sheria ambazo zinaundwa chini ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hivyo kama zinachukuliwa kinyume na taratibu hizo, basi zinakuwa zinavunja haki za kiraia, haki za wananchi, haki za binadamu kama ilivyoainishwa katika katiba yetu katika ibara ya 23. Sasa ukirudi kwenye swala la haki za kimila, katika nchi yetu kuna hati mbalimbali ambazo zinaweza zikapatikana na ziko za aina mbili. Kuna haki hizo za kuandikishwa ambapo mtu eneo limepimwa linaandikishwa, unapata haki ya kuandikishwa kwa mujibu wa sheria ya ardhi ya mwaka 1000 namba 4 ya mwaka 1999 ambao utaratibu wake na jinsi gani inapatikana haki hiyo tutakuja kuangalia hapo baadaye. Lakini leo tutajikita zaidi kwenye hati ya kimila, ambayo hati ya kimila inazungumziwa sana kiundani katika sheria ya vijiji, sheria ya ardhi ya vijiji namba 5. Unajua kuna sheria kubwa mbili mama za ardhi Tanzania zinahusika na mambo ya ardhi Tanzania.
Ambazo za ardhi.
Ni sheria namba 4 ya mwaka 1999, sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 1999 na sheria ya ardhi namba 5 ya vijiji ya mwaka 1999. Sheria zote hizi mbili zinajumuisha na kuunda sheria mama za ardhi Tanzania.
Sasa na wale waliokuwa wanamiliki ardhi kabla ya hizi sheria wanatambuliwa vipi na?
Sheria hizi zimeweka vifungu maalum. Nafikiri kuna baadhi ya vifungu humu Ambavyo nitavitaja hapo baadaye vimesema kwamba wale ambao walikuwa wanamiliki ardhi kabla kwa mfano waliopata ardhi enzi za operation vijiji na waliopata ardhi miaka 1978 pale wataendelea kuwa na haki ya kumiliki ardhi hizo ambazo zilipatikana kabla ya kuundwa kwa sheria hii. Kwa hiyo upatikanaji au utaratibu uliowekwa katika sheria hii ya vijiji ya mwaka 1969 hautaathiri watu waliopata haki za umiliki wa ardhi kabla ya kupatikana kwa sheria hii. Sasa tukienda moja kwa moja utaratibu uliowekwa wa kupatikana kwa hati za ardhi za kijiji umeainishwa katika kifungu cha 22 cha sheria hii, sheria ya kijiji, ambayo kwanza kabisa utaratibu unavyohitaji mtu anatakiwa afanye maombi. Anatakiwa afanye maombi, na maombi hayo yanaweza akafanywa na mtu yoyote ambaye ameainishwa katika sheria, awe ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au asasi iliyosajiliwa au kikundi cha watu au mtu binafsi yoyote yule ambaye ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kama ni asasi basi iliyosajiliwa, na kama
Mtu mmoja yeyote tu. Na ni lazima awe raia, na lazima Mtanzania. Asasi ziwe za kigeni, hata ya kigeni inaruhusiwa, zote ni lazima ziwe za Kitanzania.
hapana, ya kigeni hairuhusiwi kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 4 inasema kwamba mtu ambaye si raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawezi kumiliki ardhi isipokuwa tu kwa sababu ya uwekezaji. Na taratibu za uwekezaji zinasimamiwa na Kituo cha Uwekezaji Tanzania, na kuna sheria iko kwa Kiingereza wanaita Tanzania Investment Act ambayo inashughulika na mambo hayo ya taratibu za uwekezaji, ambayo huko atafuata taratibu. Lakini sheria hizi mbili zinatoa haki ya moja kwa moja kwa watu ambao ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na asasi au makundi mbalimbali ambayo yapo ndani ya yanaundwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu za shughuli za kiuchumi au shughuli za kilimo humu nchini. Ndio mojawapo ya sehemu ambayo ya watu walioainishwa au makundi yaliyoainishwa kwamba wanaweza akapata hati hii ya kimila. Kwa hiyo utaratibu ni kwamba pia mtu ambaye si mkazi wa kijiji anaweza akawa si mkazi wa kijiji lakini anataka ardhi ya kijiji na ana nia ya kukaa kwenye kile kijiji, pia anaweza akapata haki hiyo. Kwa hiyo utaratibu ukoje basi? Kupata hati kuna fomu ambayo itakuwa imeainishwa kulingana na serikali ya kijiji ambavyo itakuwa imepanga, ambayo itakuwa mwombaji utaandika, utachukua fomu, utajaza, utaandika jina, kama mko zaidi ya mtu mmoja utasema basi tuko zaidi ya mtu mmoja. Kama mwombaji ni asasi atasema basi sisi ni asasi, na kama ni kikundi basi watajiorodhesha wako wangapi, na fomu ile lazima isainiwe na mkuu wa kile kikundi. Kama ni asasi basi maofisa wanaotambulika katika lile kundi nao watasaini. Kama ni muombaji ni mtu binafsi basi atahakikisha kwamba amesaini. Lakini pamoja na hayo, hizi taratibu za uombaji waga zina ada maalum ambazo zinatakiwa katika utaratibu wa uombaji.
Na kwenye haya maombi unapeleka wapi?
Haya maombi moja kwa moja kuna halmashauri ya kijiji ambayo ndio imepewa dhamana ya kisheria kusimamia utaratibu wa ugawaji wa ardhi katika vijiji vyote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hizi halmashauri huwa zipo na kazi yake pamoja na kazi zingine, kazi yake ni kufanya hizi shughuli za usimamizi wa mambo ya ardhi. Kwa hiyo atajaza fomu, lakini pia kuna afisa ambaye yuko katika halmashauri ya kijiji ambaye amepewa madhamani ya kusimamia masuala haya, atakusanya zile fomu ambazo huyu bwana au mabwana au ili kundi au wote ambao watakuwa wameomba wanaotakiwa na wanakubalika kisheria watakuwa baada ya kuwa wamesaini na kuambatanisha zile ada zinazostahiki, basi maombi yao yatakuwa yamepokelewa.
Na ada zinapangwa na halmashauri ya kijiji au nani mwenye kuamua?
Ada sasa zinapangwa na halmashauri ya kijiji, lakini halmashauri ya kijiji utendaji wake wa kazi kuhusiana na dhamana ya ardhi wanafanya kazi pamoja kwa uhusiano wa karibu sana na kamishina wa ardhi wa wilaya ambacho kijiji kile kimetoka. Kwa hiyo ndo watashauriana na kuona kwamba ada stahiki, na hata ada yenyewe inazingatia thamani ya eneo saa nyingine ya eneo kulingana na uthamini utakapofanyika na kulingana na
Na hii halmashauri ya kijiji ina nguvu ya imepewa nguvu ya hii sheria namba 5 imeipa nguvu ya kutoa ardhi yoyote ile ya ukubwa wote, au kuna ukubwa fulani hii halmashauri haina mamlaka?
halmashauri imepewa uwezo wa kutoa ardhi kwa kuzingatia nguvu zilizopewa kisheria, lakini ukubwa pia imepewa masharti yamewekwa humu ndani ya sheria yanayoisimamia kwamba itagawa ardhi ya ukubwa gani. Kuna masharti ambayo yameelezwa humu yanayosema kwamba Halmashauri hii ya kijiji itagawa ardhi, lakini ugawaji wa ardhi uangalie kwamba usiathiri matumizi mengine ya wanakijiji ya ardhi. Kwa mfano, unaweza kusababisha kusimamisha kwa shughuli zingine za kilimo na mahitaji mengine ya ugawaji wa ardhi.
Maanake nimeuliza sawa kabisa mwanasheria, nimeuliza hiyo kwa sababu tunaona baadhi ya vijiji unakuta mwekezaji, mtu anakuja anasema mwekezaji kapewa eneo kubwa sana mpaka wakulima wanakijiji wanakosa eneo.
Wanakosa maeneo.
Je, sheria hii namba 5 tunaoitazama ya hati za kimila, hii halmashauri haijabanwa kisheria kwamba ninyi ukomo wenu wa kutoa ardhi ni kiwango hichi, ukubwa huu?
Ndio maana anasema kwamba halmashauri haifanyi kazi peke yake. Ndio maana maombi ya kuomba ardhi yanapelekwa katika fomu iliyoainishwa, na baada ya kupeleka maombi halmashauri itazingatia ukubwa wa ardhi ambao unaiomba, si ndio? Na itapeleka maombi yako kwa kamishna. Kamishna wa ardhi ataangalia kiasi cha ardhi kilichoombwa na ataangalia mahitaji na matumizi ya watu wa pale. Je, kiasi hicho kitapatikana katika lile eneo, na je hakitaathiri shughuli zingine za uchumi? Kwa hiyo ukubwa wa ardhi utategemea jinsi halmashauri itakavyokuwa imeshauriana na kamishna wa ardhi na ardhi iliyopo. Lakini kweli hilo tatizo lipo, na mara nyingi sasa imetokea, na mojawapo ya vitu ambavyo vimekuwa vikisababisha migogoro mikubwa sasa hivi huku Tanzania kwetu hapa Tanzania na maeneo mengi ambayo unaona ambao wanaishi wakulima na wafugaji huko, unakuta wawekezaji wamepewa maeneo pasipo kuzingatia matumizi ya wazawa wa watu wa asili wa pale.
Na sasa baada ya hii hati kutolewa, tumeona hizi taratibu. Baada ya hati vile mtu kupewa, anatakiwa masharti gani yanafuata
Kwamba kabla ya hapo kwamba baada ya hati kuwa imetolewa, baada ya kwamba mtu amepeleka maombi, halmashauri inakaa sasa kwamba kuangalia kwamba aidha tunampa huyu mtu ardhi au la.
au la?
Ikishakaa kuna siku 90, ndani ya siku 90 inaweza inapewa kipindi cha siku 90 kuamua hapo katikati kwamba aidha utapata haki. Baada ya kuwa imetolewa sasa, kinachofanyika unapewa hati ambayo itakuwa inakutambulisha wewe kama ni mmiliki. Na baada ya hapo kuna masharti ya msingi ambayo sasa unatakiwa kuyazingatia, kwamba kama uliomba ardhi kwa ajili ya kilimo kama uliomba ardhi kwa ajili ya kilimo basi kile kilimo unachokifanya kisiathiri labda mazingira, kisiathiri shughuli za uchumi za pale na vitu vingine. Kama asasi kwa mfano, asasi au makundi mbalimbali yanayoomba ardhi imeelekezwa humu ndani ya sheria kwamba inatakiwa ieleze nia na malengo ya ardhi ile inayotaka matumizi ya ardhi ile katika kijiji kile, kwamba na matumizi yale yatanufaisha vipi kile kijiji. Ni vitu moja wapo ya vitu ambavyo haya makundi ambayo yanachukua ardhi kubwa yamepaswa pia kujieleza katika maombi yao.
Inatakiwa kuangalia. Asante sana mwanasheria. Naam.
Lakini tulikuwa tunaongelea
Tunataka tutazame sasa baada ya kupewa ile ardhi. Kuna masharti yote yanayofuata, sheria imesema nini?
masharti yapo. Mojawapo ya masharti ya msingi ni kuhakikisha utunzaji wa mazingira, na kama uliomba ardhi kwa ajili ya matumizi ya kilimo, ardhi ile unatakiwa uiingize kwenye matumizi. Uingize kwenye matumizi, na kuna muda umewekwa kisheria wa ukomo humu wa kwamba kama ardhi hii itahesabika kwamba imetelekezwa kwa muda gani. Kwa hiyo kama ukiomba ardhi ukapewa alafu ukaitelekeza, ni mojawapo ya vitu ambavyo vinaweza kusababisha hata
Kwa kitelekeza ule muombaji inaweza ikatwaliwa tena na halmashauri.
ikasababisha ile ardhi ya haki yako ya umiliki ikafutwa.
Hilo zuri sana. Hebu tuambie kwamba sheria imesemaje kwamba kwa muda gani inahesabiwa ardhi imetelekezwa? Maana mtu anaweza akakaa mwaka mmoja afu akasema najikusanya nguvu nijipange. Sheria imeainisha.
Ni vipindi tofauti tofauti, lakini kikubwa imeelekezwa ndani ya kipindi cha miaka 5. Humu ndani ya sheria, kama ndani ya kipindi cha miaka 5 haujatumia ile ardhi, hailimwi, kama ulikuwa umeomba kwa ajili ya kilimo au ulikuwa umeomba kwa ajili ya kufanya shughuli nyingine yoyote ya maendeleo, haifanyi kama ilivyoombwa, basi halmashauri ya kijiji inaweza ikafanya mashauriano na kamishna wa ardhi, wakafikiria wakaona ni vyema wakafuta hiyo hati yako ya umiliki. Lakini pia kama matumizi ulioombea, umeomba matumizi afu ukabadilisha matumizi ukawa unafanya matumizi ambayo hayakubaliki kisheria au yanaathiri wananchi, labda unafanya shughuli ambazo zinazalisha hewa za sumu zinaharibu mazingira. Kwa hiyo kuna sababu mbalimbali ambazo zimeweka zinaweza kusababisha kufutwa. Lakini pia kuna ada mbalimbali. Unajua serikali inakusanya kodi.
Na unapokuwa umepewa ardhi na unafanyia matumizi, kuna kodi mbalimbali ambazo zinatakiwa kulipwa katika halmashauri ya kijiji au katika serikali ya kijiji au kwa serikali ya wilaya kama itakavyokuwa imeelekezwa kulingana na hati ambavyo itakuwa imetolewa. Kwa hiyo kama ada zile hazijatolewa au kodi zile hazijatolewa, ina maana pia kwa kipindi cha muda mrefu basi serikali pia inaweza au halmashauri inaweza kafikiria kufuta hati hiyo ya kimila. Kwa hiyo ni mojawapo
Asante sana mtazamaji, tunatazama namna upatikanaji wa hati za kimila kwa mujibu wa sheria ya ardhi ya vijiji namba 5 ya mwaka 1999. Ni vizuri sana ukajitahidi ukaipata kwa sababu iko kwa lugha pia nyepesi ya Kiswahili, kwa hiyo hii itasaidia hususan wale wa vijiji.
ya Kiswahili ya.
Na labda mtu azungumzie hawa walioko, hii inazungumzia vijiji, kwa wale walioko kwenye majiji kama Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, hawafungwi na sheria. Maana vijiji huko hakuna.
Vijiji huku hakuna, lakini huku kuna sheria inayotumika ambayo kuna sheria namba 5, namba 4 ambayo imeelekeza vizuri kabisa utaratibu wa upatikanaji wa ardhi. Nafikiri swala hili tutakapokuja kwenye kipindi kijacho tutaongelea kwa kina jinsi gani unavyoweza ukapata ardhi au hati miliki katika maeneo ya mijini, ambayo kidogo taratibu zake zinaweza zikawa ni tofauti na hizi ambazo tukianza kuziongelea hapa tutachukua muda sana. Sasa tujikite humu kwa sababu
Sawa sawa. Na tuje tutazame sasa. Mwanzoni nilikuuliza ile ukasema tutaliona ili mbele kwa wale waliopata hii ardhi kabla ya kuanzishwa kwa hii sheria hii hapa, wanatazamwa vipi kisheria sasa? Manake hii inaanza 99, lakini kuna watu tangu 78, 70 walikuwa wanamiliki hizo ardhi zao kwa vile operations za vijiji.
kuna watu
Ehe.
Ukiangalia kifungu cha 15 na 16 kinaainisha maelezo ya kuhusiana na haki za umiliki wa ardhi ambazo zilipatikana kabla ya kupatikana kwa sheria hizi. Kwa mfano ukisoma kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza, labda tuwasomee wananchi kwa uelewa zaidi.
Naam, vyema.
Nasema ugawaji wa ardhi uliofanywa kwa mtu au kwa kundi la watu waishio au waliotakiwa kuhamia na kuishi katika kijiji wakati wowote kati ya Desemba 1 Januari mwaka 1970 na tarehe 31 Desemba mwaka 1977, kama ugawaji huo ulifanywa kwa mujibu wa sheria au kinyume cha sheria au bila kuzingatia sheria yoyote, sasa inathibitisha kwamba ugawaji huo ni halali na kwamba daima ni wenye nguvu na ya kutoa haki na wajibu wa sheria kwa kundi la watu waliogawiwa ardhi hiyo, na pia sheria hiyo kufuta haki na wajibu wote uliokuwa nao mtu chini ya sheria yoyote ambayo inaweza au ilikuwepo kabla ya ugawaji wa ardhi hiyo kufanyika. Lakini hichi pia unaweza ukasoma na kifungu cha 16, kifungu cha 16 ambacho unasema kwa madhumuni ya kuepusha, ilikuwa ni kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza. Unaweza kifungu cha 16 kinasema kwa madhumuni ya kuepusha mashaka ili kuwezesha kuwapo kwa usalama wa miliki ya ardhi na hivyo kuchangia maendeleo ya ardhi ya kijiji ya masharti ya fungu la 15 isipokuwa yale ya fungu vya vidogo cha pili na cha tatu yatatumika kila mara ugawaji wa ardhi ya kijiji ulipofanywa na halmashauri ya kijiji au mamlaka nyingine yote mnamo na baada ya tarehe 1 Januari mwaka 1978 hadi tarehe ya kuanza kutumika kwa sheria hii, kwamba badala ya tarehe zilizotajwa katika kifungu cha kwanza kidogo cha kwanza cha kifungu hilo kumewekwa tarehe kati ya tarehe 1 Januari mwaka 1978 na tarehe ya sheria hii kuanza kutumika. Kwa unaona vifungu vyote viwili vinahalalisha upatikanaji wa ardhi uliopatikana kipindi hicho, enzi za vijiji vya ujamaa na ardhi zilizopatikana kuanzia Januari mwaka 1978, kwamba hati hizo ambazo watu wanazo hazitaathiriwa na sheria hii ambayo iliundwa mwaka 1999.
9. Naam, shukrani sana mwanasheria. Na nikicheki hapa kifungu hii na cha 44 kuzungumzia masuala ya kufutwa kwa haki miliki ya kimila. Tunajua kwamba rais ndio mwenye mamlaka ya ardhi yote. Mbali ya rais, sheria inamtaja mtu, kuna mtu mwingine anaweza akaifuta.
Unajua sheria ya ardhi inasema kwamba ardhi yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mali ya wananchi, lakini itakuwa chini ya rais kama mdhamini mkuu.
Mdhamini.
Unaona? Lakini pia kuna watu wanaitwa makamishna wa ardhi. Kama makamishna wa ardhi, kuna watu wa serikali, wakurugenzi wa manispaa na kadhalika, ambao wote wako wana dhamana ya kusimamia kuhakikisha kwamba ardhi yote inakuwa inagawanywa kwa kuzingatia haki, lakini ardhi pia inalindwa.
Kwa hiyo kuna makamishna wa ardhi ambao pia ukiachana na rais ambao wamekaimishwa mamlaka ya kutoa na kugawa ardhi. Kwa hiyo hao wanaweza kwa niaba ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakafuta. Kwa hiyo saa nyingine ardhi inaweza ikawa imetolewa, lakini wakati mwingine ikabadilishwa matumizi.
Matumizi.
Na inapobadilishwa matumizi kuna masharti pia ya kisheria ambayo yamewekwa ya kuzingatia, ambayo sasa mara nyingi sasa ndio misingi ya hizi haki ambazo huwa tunazizungumzia. Kwamba kwa mfano mtu anamiliki ardhi yake ya kijiji amepata kwa hati ya kimila, inaweza ikafikia hatua serikali ikaona kwamba maeneo yale au eneo lile likahitaji kwa ajili ya matumizi sasa ya serikali, aidha wanataka kujenga mashule au kwa ajili ya kuboresha miundombinu, basi sheria hizi zinaelekeza. Kwa mfano ukisoma katika kifungu cha 3 kifungu kidogo cha kwanza G kinaelekeza kwamba kulipwe fidia stahiki. Katika ikielekeza kwa mfano sheria namba 4 imeelekeza kabisa kitu gani na kitu gani ambacho kinatakiwa kiwepo katika malipo hayo, ambapo mara nyingi
Lakini ni lazima uwe na hati miliki.
lazima ili uweze sasa kulipwa, huwezi kuwa uwe sio yoyote, kwa sababu lazima uweze kutambulika kwamba mimi ni mmiliki na uthibitishe umiliki wako.
Kama hana hati miliki, kwa wale walioko kijijini ambao unakuta labda kajenga nyumba yake lakini hana document yoyote kumuonyesha, lakini nyumba wao wana kijiji na wanamtambua, serikali ya kijiji na inatambua hili ni eneo lake na ile anaishi. Sheria imemtazama vipi mtu wa namna hii?
Ngoja tusome hapa kifungu cha 3, utaona cha sheria ya kijiji hii inasema kifungu cha 3 kifungu kidogo cha kwanza G inasema kwamba ukianzia hapa kifungu kidogo cha kwanza kinasema kanuni ya msingi ya sera ya taifa ya ardhi ambayo sheria ya ardhi ya mwaka 1999 imekusudiwa kuzikuza na ambazo watu wote wanaotekeleza madaraka kwa mujibu wa sheria hii au wanaotumia au kutafsiri ya wapaswa wazingatie. Moja ya vitu ambavyo vinapaswa kuzingatia kwa mujibu wa sera ya taifa ya ardhi ni kifungu G kinasema kulipa fidia kamili ya haki na kwa wakati kwa mtu yoyote ambaye haki miliki imefutwa, matumizi yake ya ardhi yanayotambulika kutokana na kutumia ardhi kwa muda mrefu. Kutumia ardhi kwa muda mrefu. Kuna watu ambao hawana hati lakini wako maeneo hayo miaka na miaka.
Kwa yule anatambulika
Kuna kitu kwa Kiingereza au kwa sheria tunaita adverse possession, kwamba mtu anapata hati ya umiliki wa eneo kwa kukaa pale muda mrefu, au pia wanakuwa wanastahili malipo. Lakini pia matumizi yake ya ardhi kwa mujibu wa mila yanafutwa au vinginevyo yanaingiliwa na serikali na yeye kuathiriwa kwa mujibu wa sheria hii, yanatwaliwa kwa mujibu wa sheria ya utoaji wa ardhi inaitwa Land Acquisition Act ya mwaka 1967, nao pia watastahili kulipwa. Unaona? Kwa hiyo itategemea tu kwamba yule mtu naye amekaa pale muda gani.
kwa muda gani?
Lakini kama kuna baadhi ya maeneo ambayo yameshatangazwa na sheria kuwa maeneo hatarishi, ambayo nafikiri ndio chanzo cha mgogoro. Haijalishi yako mijini, haijalishi yako vijijini, na hatuwezi kusema hatujui, kwa sababu sheria inasema kutokujua sheria sio kigezo cha au sio hakikupi ulinzi wowote kwenye unapotaka katika utekelezaji wa shughuli za serikali au ulinzi wowote wa kisheria katika usimamizi wa haki. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo yameshaelekezwa na sheria kwa kwamba hayafai, ikiwemo maeneo ya mabondeni ni hasara kwako, kwa sababu ukiwa umenunua eneo bondeni, automatically ile eneo sheria inasema kwamba haliruhusiwi kuwepo pale.
Kwa yale yaliyoainishwa yale, basi ukienda huko ni hasara kwako. Asante sana. Naam, naona muda unakimbia sana sana, na kwa kumalizia, labda ungependa nini kuwashauri wananchi hususan wanaomiliki hati za kimila?
Sasa kwa wananchi ambao wanamiliki hati za kimila, kwanza kabisa hati hizo waangalie kwamba zimepatikana kwa kupitia taratibu zinazotambulika kisheria, kwa sababu siku hizi kuna haya mambo ya kiholelaholela ambayo yanafanyika. Mtu unaenda tu umeandikishwa karatasi fulani umepewa. Zile taratibu zilizoainishwa, je, zilifuatwa? Kama moja ya taratibu ambazo zimeainishwa hazikufuatwa, ina maana hata uhalali wa hati ile unaweza kawa haupo. Kwa maana hiyo kwamba lazima uanze sasa kufuata utaratibu wa kujihakikisha, kwa sababu kama tunavyoona serikali sasa hivi imeamua kuwa makini kabisa katika usimamizi, swala la usimamizi wa ardhi na kasi ya hii tunasema hapa ni kazi tu. Unaweza ukajikuta unaathirika kama una hati ambayo si halali. Kwa kwamba kwanza cha kwanza wajihakikishe kwamba hati hizo ni halali, na kama si halali basi taratibu zile za kisheria zifuatwe. Na kama upo katika mji Uwezi ukawa katika miji kama ya Dar es Salaam ukasema unaishi kwa umenunua ardhi kwa hati ya kimila ya kijiji katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo lazima uangalie, na kama una ardhi basi uweze ukajihakikisha ufuate taratibu zilizoainishwa kisheria, ile eneo lipimwe na uweze kupata hati miliki ya kisheria kama taratibu zilizoainishwa katika sheria namba 4, ili kujiweka katika sehemu salama zaidi. Lakini pia wananchi tunapenda kuwafundisha na tunapenda kuwahamasisha kwamba kuwajulisha kwamba haki ya kumiliki ardhi ni haki ya kikatiba na inalindwa na katiba, na iwapo kama wana vielelezo, wana hati miliki zilizotolewa kisheria, wanalindwa na sheria, na iwapo kama hati hizo au haki hizo zinachukuliwa na wanaonekana kwa namna moja ama nyingine haki zinakiukwa, basi taratibu za kisheria zipo za kuweza kuhakikisha kwamba haki zao zile zinalindwa. Haki zao zinalindwa.
Shukrani sana, asante sana mwanasheria. Ni mwanasheria Johnson Mbwambo kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Leo hii kwa kifupi sana, mambo ni mengi, lakini tumechukua kwa kifupi sana juu ya namna gani upatikanaji wa hati za kimila na ujue namna gani uhakikishe zinalindwa au unaitumia vipi usije ukajikuta imetwaliwa, maanake usipoitumia muda mrefu inatolewa.
Inatoa.
Na tumesikia hati nyingine zinaishi miaka 199, 50. Hii ina muda gani wa kuishi?
Sheria hii kwa mujibu ilivyoendeka hapa imesema kwamba kuna hati zilizokuwa na ukomo, lakini kwa zile zina ukomo kuna ambazo zinatolewa kwa kipindi cha mwaka mmoja mmoja, na kuna ambazo zinaweza kutolewa kwa miaka mpaka miaka 99. Itategemea sasa halmashauri ya kijiji itakavyokuwa imeshauriana na kamishna wa ardhi na kuona kwamba maombi yako yanahitajika kwa ajili ya matumizi gani.
Asante sana. Basi kipindi kijacho pia tutazungumzia kuhusiana na sheria nyingine zinazohusiana na masuala ya ardhi. Endelea kutazama kipindi cha Pambanua ambacho ni mahususi zaidi kuzungumzia masuala ya sheria na masuala yanayohusiana na haki za binadamu. Pambanua inafadhiliwa na kuratibiwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Kwa niaba ya Johnson Mbwambo, mimi naitwa David Ramadhani, tunakutakia utazamaji mwema wa vipindi. Asanteni na kwaherini.